Asante, tunakutana tena leo siku ya Jumatano katika Amka na Jamvi. Tunakutana katika uchambuzi na udondozi wa magazeti kutoka hapa Jamvi Online TV, na leo utaungana na mimi Kasid Fulgence nikikuletea udondozi wa magazeti ya leo. Magazeti nilionayo katika meza yangu ni pamoja na gazeti Jamvi la Habari, gazeti Nipashe, Mtanzania, bila kusahau gazeti la Mwananchi. Tukianza moja kwa moja na gazeti Jamvi la Habari siku ya leo, gazeti lako limekuandikia kimewaka Liganga na Mchuchuma, ndivyo linavyoandika. Biteko atoa maagizo mazito na kusisitiza asiangaliwe mtu sura. Lakini pia serikali yapanga kulazimisha umeme na chuma cha pua. Wakuu wa mikoa wapewa kazi ya kuanzisha vituo vya kuchenjua madini. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili Jamvi la Habari. Lakini habari nyingine tunayoiona katika ukurasa huu wa mbele, tunajenga miundombinu kuwafanya mchape kazi, ni maneno yake makamu wa rais Mama Samia Suluhu. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Waziri mkuu amsimamisha kazi mweka hazina. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia RC Pwani atoa mwezi mmoja ujenzi wa hospitali Kibiti uanze mara moja. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia muonekano wa mbele kwa siku ya leo wa gazeti lako la Jamvi la Habari utauona katika muonekano huu, na katika ukurasa wa nyuma utaliona katika muonekano huu, habari kubwa ikisema Simba yaendeleza wimbi la ushindi. Tukigeukia katika kurasa hizi za michezo na burudani katika gazeti Jamvi la Habari, tunaambiwa Simba yaendeleza wimbi la ushindi, yaichapa African Lyon goli 3-0. Coastal Union yalazimisha sare na Azam. Lakini pia mwanariadha atakiwa kutolewa kwenye mashindano ya wanawake ni Caster Semenya kutoka nchini Afrika ya Kusini. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Mbeya City Derby leo ni hatumwi mtoto dukani, ndivyo linavyoandika. Lakini John Bocco nahodha wa kwanza kuonyeshwa red card. Habari nyingine inayojitokeza hapa ni hii inayosema sakata la Beno Kakolanya sasa latinga TFF. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 21 wa gazeti lako Jamvi la Habari. Hakikisha unapata nakala yako kwa kujionea nini zaidi kilichojiri kwa kina ndani ya gazeti hili. Nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe habari kubwa siku ya leo inasema kifungo miaka 45 kwa mauaji tembo 430, ndivyo linavyoandika. Utaisoma kwa kina zaidi habari hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema babu ateketea kwa moto aliowasha shambani kwake. Utaisoma kwa kina katika ukurasa wa 3. Chadema ya mjia juu polepole, ndivyo linavyoandika. NEC yatoa msimamo daftari wapiga kura, ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Nikigeukia katika kurasa za michezo na burudani, habari kubwa ni hii inayoandika Simba yazidi kunoga bila Okwi, Kagere na Chama, kikosi kipana chaonekana kuifyatua African Lyon, ndivyo linavyoandika. Na habari nyingine ni hii inayosema Zahera mwisho wa mbao ni leo, kocha wa Da Young African huyo. Lakini tukiachana na gazeti hili la Nipashe na kamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya leo, habari kubwa ni hii inayosema Malkia wa Tembo jela miaka 17, utaiona katika ukurasa wa 4. Habari nyingine ni hii inayosema mauaji watoto Simiyu ya mng'oa kamanda wa polisi, utaisoma habari hii katika ukurasa wa 4. Tukigeukia katika kurasa za michezo na burudani, tunakutana na habari inayosema Simba moto chini, ndivyo linavyoandika. Lakini katika upande wa burudani limeandika Barnaba ajipanga kuachia kazi mpya, utaisoma katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Mtanzania. Nikiliweka kando, tunahitimisha kwa kuangalia habari kubwa iliyojitokeza katika gazeti la Mwananchi Tanzania, lenyewe likiandika meneja afariki dunia akihutubia wanahabari. Ni Glory Mzirai wa TFS, alikuwa amewaita ofisini kwake da, ndivyo linavyoandika. Habari nyingine ni hii inayosema JPM amfukuza kazi bosi PSSSF baada ya siku 212 madarakani. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Sheria Ikiandika mahakama ya Afrika yaipa serikali siku 45 kujitetea, ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Na sasa tuangazie katika ukurasa wa michezo, gazeti Mwananchi, Simba haiachi kitu, ndivyo linavyoandika. Viwanja ligi kuu gumzo. Mpaka kufikia hapa, wewe na mimi kwa kushirikiana pamoja tunahitimisha uchambuzi wa magazeti yetu siku hii ya leo. Nilikuwa na gazeti Jamvi la Habari, gazeti la Nipashe, Mtanzania pamoja na Mwananchi. Endelea kusoma gazeti lako la Jamvi la Habari na pata nakala yako ujue nini tumekuletea katika siku hii ya leo. Pia unaweza kuliona kupitia mitandao ya kijamii kwa kuandika Jamvi la Habari kwa upande wa Facebook na Instagram, lakini usiache kuingia katika application ya Dondosha ili ulione kwa kina zaidi, lakini pia unaweza kuandika www.jamvilahabari.co.tz. Nikutakie wakati mwema. Ulikuwa na mimi Kasidi Fulgence, asante.